Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Umoja wa Mataifa umesema hospitali za Goma zimelemewa na idadi kubwa ya majeruhi walioumizwa katika mapigano kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna ongezeko la miito kwa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanza tena mazungumzo ya amani. Veronica Mapunda na maelezo zaidi.
Waasi wa M23 wanasema sasa wameuteka uwanja wa ndege wa Goma. Umoja wa Mataifa unasema kuna miili ya watu waliokufa iliyozagaa mitaani na kuna ripoti za watu kubakwa na wapiganaji. Zaidi ya kilomita 2000 kutoka mji mkuu wa Kongo, Kinshasa, watu wamekasirishwa na shambulio hilo la waasi. Majirani wa nchi hiyo Uganda na Rwanda wana historia ndefu ya kuunga mkono makundi ya waasi mashariki. Hata hivyo, marais wa mataifa hayo mawili wamehimizwa kuketi kwenye meza moja ili kufanya mazungumzo ya amani.
Waandamanaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokasirishwa na shambulio la waasi dhidi ya Goma wamevamia balozi nyingi katika mji mkuu Kinshasa. Vituo vya kidiplomasia vya Rwanda, Uganda, Ufaransa na Ubelgiji ndivyo vilivyolengwa. Baadhi ya majengo yalivamiwa na kuporwa. Kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot, amearifu kuwa sehemu ya ubalozi wa nchi hiyo umechomwa moto. Polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Serikali ya nchi hiyo imesema kuwa usalama umeimarishwa katika balozi zote. Misri imekanusha kuwa rais wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi amefanya mazungumzo na Rais Donald Trump tangu kiongozi huyo wa Marekani alipotoa wito wa kutaka zaidi ya Wapalestina milioni 1 kuhamishwa kutoka Gaza hadi Misri na nchi zingine za Kiarabu. Siku ya Jumatatu, Bwana Trump alisema kuwa angefanya mazungumzo na rais wa Misri kwa njia ya simu na anatumai kwamba angewachukua baadhi ya raia wa Kipalestina. Ofisi ya vyombo vya habari nchini Misri imesema kuwa wawili hao hawakufanya mazungumzo na kwamba nchi hiyo ilikataa kile ilichokiita ukiukwaji wote wa haki za Wapalestina. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya raia 500,000 wa Kipalestina wanatarajiwa kurejea katika makazi yao kaskazini mwa Gaza hii leo. Kundi la Hamas limesema takriban watu 300,000 walianza safari yao siku ya Jumatatu na kukuta karibu nyumba zao zote zimeharibiwa. Picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu zaidi wakisafiri kwa magari ambayo yalikuwa yamekaguliwa na vikosi vya usalama vya Misri. Asma Mustafa ambaye yuko katika kambi la wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza, aliyeshinda tuzo ya kimataifa ya mwalimu bora mwaka 2020 ni miongoni mwa watu wanaojiandaa kurudi kaskazini mwa Gaza.
This is a wonderful moment. Really, it gives me hope and give me positive energy as I am now thinking of planning to return.
Huu ni wakati mzuri sana kwangu, unanipa matumaini na kunipa nguvu, kwani sasa ninafikiria tu kupanga kurudi nyumbani. Hatua nzuri, hatua ambayo inaniondolea fikra na kumbukumbu ya mauaji ya kimbari na kunirudisha kwenye uhalisia wa maisha, sehemu ambayo moyo wangu wote umekuwa ukiishi hata nilipoachwa bila makazi kwa mara ya kwanza na kisha kuachwa tena bila makazi kwa mara ya nane.
Something positive, something like took me from the genocide and the fire to the life again, as I left my heart there when I was displaced from the north for the first time, and then I was displaced other 8 times.
Jumla ilikuwa mara nane katika muda wa miezi 15.
The total was 8 times during the 15 months.
Sasa ninahisi kama nitakuwa hai tena.
Now I feel like I am going to be alive again.
Askofu aliyeko na Rais Donald Trump kwa kumwomba awahurumie wahamiaji ameambia BBC kwamba baadhi ya sera za rais mpya wa Marekani hazina maslahi kwa watu. Katika mahubiri yake wiki iliyopita kwenye ibada ya maombi iliyohudhuriwa na Bwana Trump mjini Washington, Askofu Mariann Edgar Budde alisema kwamba kuapishwa kwa Rais Trump kumezua hofu miongoni mwa watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na hatimaye ni kwamba Pakistani imeidhinisha sheria ambayo itaanzisha udhibiti mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Bunge la Seneti lilichukua dakika 15 tu kupiga kura kupitia marekebisho ya sheria ya kuzuia uhalifu wa kielektroniki. Sheria hiyo inakataza kile kinachoelezwa kwa usambazaji wa taarifa ghushi au potofu mtandaoni, inayoipa mamlaka uwezo wa kuzuia na kuondoa maudhui kama hayo. Watakaopatikana na hatia wanaweza kutozwa faini na kufungwa gerezani, huku mitandao ya kijamii inayokiuka sheria hiyo inaweza kufungiwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Karibu tena msikilizaji katika matangazo haya ya Dira ya Dunia ambayo yanapatikana kupitia FM redio ya shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Yako vile vile kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa kule Dar es Salaam. Karibu Regina.
Naam, asante sana Caro Robi, na hujambo msikilizaji, karibu katika matangazo haya jioni. Kwa kuanza ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito wa hali ya utulivu kurejea baada ya waandamanaji walioghadhibishwa na mashambulizi ya waasi wa M23 Goma kushambulia balozi kadhaa katika mji mkuu Kinshasa. Ubalozi wa Rwanda, Uganda, Kenya, Ufaransa na Ubelgiji zililengwa huku uporaji ukiripotiwa katika maeneo kadhaa ya mji huo. Nao polisi wamelazimika kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawana waandamanaji hao. Mbele Chimsushi anaarifu zaidi.
Hapa Kinshasa hasira inaongezeka huku M23 wakiendelea na juhudi za kuteka mji wa Goma. Mamia vijana walikusanyika katika mitaa mbalimbali ya mji mkuu Kinshasa. Baadhi wamevamia mabalozi tofauti kama vile ubalozi wa Ufaransa, Uganda, Kenya na kadhalika. Wamelaumu nchi hizo kutowekea Rwanda vikwazo.
Ile politike biko napenda kufanya mbele ba Macron itaisha. Sisi Wakongomani tunapenda tubakie na uhuru, tunachoka vita na bana miaka 30 na wandugu yetu wanakufa, watoto wanakufa, wandugu wanakufa, tunakufa juu ya Kongo yetu. Hii haiko mboka ya Kagame, hii mungini haiko ya Kagame, hii mungini ni ya Wakongomani propre. Sasa kama unapenda kufanya mambo nye sio unastahirika, sisi hataki Wakongomani kana iko na butu meko na mutuma aache ile politike biko na mutuma afanye kwa ajili ya Kongo, aache ile yote tunakatala yote nyiko napenda kufanya, atake si Wakongomani. Wandugu wetu wanakufa sana kule Goma, Rutshuru, Beni, Butembo, wapi Masisi, Kiwanja. Mimi ni mtoto wa Goma na siweze kukubalia wandugu yangu wafe, mtoto wangu wawili wanakufa na buzoba ile wanapenda kufanya kule. Na kana mimi nafikia hapa Kinshasa ni kupitia kusema hivi niko natafuta na mboka hii ni yetu, haiko mboka yake yeye. Ya kwanza hii ambasade yake hapa tunaikatala, tunaipiga na tunachoma. Ambasade ya France tunaipiga, tunachoma. Ambasade ya Etats-Unis tunapiga, tunachoma.
Mkuu wa polisi mjini Kinshasa, Jenerali Kilimbalimba, amethibitisha kuimarisha usalama mjini Kinshasa, haswa sehemu ambayo kumekuwa na mabalozi.
Et nous sommes déployés comme tu le vois là. Et c'est pour protéger la population et ses biens, les institutions.
Unajua, waandamanaji walijitokeza ghafla karibu sehemu zote za Kinshasa.
Oui, c'est ce qu'on dit. Il y a un groupe qui a déposé
Polisi tumejaribu wazuia wasipore vitu na kushambulia mabalozi. Kwa muda huu nimehakikisha ya kwamba polisi imelinda mabalozi zote.
mais c'est notre métier. Donc,
Jana Rais Tshisekedi alifanya mkutano na spika wa bunge na seneta kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Spika wa baraza la bunge Vital Kamerhe aliomba viongozi wapya wa jimbo la Kivu Kaskazini wateuliwe baada ya kuuliwa kwa gavana wa jimbo hilo Jenerali Chirimwami katika uwanja wa mapambano. Kwa sasa, kwa mujibu wa serikali, vita kali vimeripotiwa kando kando ya uwanja wa ndege wa Goma. Mbele Chimsoshi, Dira Dunia, BBC, Kinshasa.
Na msikilizaji, muda mfupi uliopita nimezungumza na Muhindo Nzangi ambaye ni waziri wa maendeleo vijijini wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye pia ni mbunge wa Goma, kufahamu zaidi mzozo unaojiri nchini mwake na katika eneo bunge lake.
Hali sasa saa hii inaendelea kuwa shwari. Polisi zimeweza kutumwa katika kwa kuchunga maambasi zote ambazo zinakuwa katika kata la Gombe. Ni kusema kweli, asubuhi kulikuwa na maandamano, lakini unajua maandamano yakiwa kunakuwa vijana wengine ambao wanakuja na wanakuwa na hali mbaya, walikwenda kufanya vitendo ambavyo government ya Kongo inavipinga kabisa, ya kwenda kuharibu ambasi ya Uganda, ambasi ya Ufaransa na ambasi ya Ubelgiji na ambasi ya Kenya, lakini saa hii hali imekuwa shwari.
Tugeukie sasa kilicholeta haya yote ni mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan Goma. Wewe ni mbunge wa Goma pia, unaarifiwa kwamba hali ikoje huko leo?
Hali kuanzia siku ya Sunday, unajua kama vikosi vya Rwanda viliweza kuvamia mji wa Goma, wakiingia mara moja kutoka katika territory ya Rwanda na kuingia kwenye maeneo ya Kongo katika mji wa Goma, lakini askari jeshi wa Kongo wakisaidiwa na vijana ambao wanaitwa wazalendo Waliweza kuwarudisha nyuma katika siku hiyo ya Sunday, na jana Monday waliwarudisha tena nyuma, na leo ndio kunakuwa mapambano makali katika uwanja. Na kusema kweli, leo serikali ya Rwanda, askari wa Rwanda walikuja wengi sana, wakiingia kwa mpaka ambao unaitwa Grande Barriere, na wakija na silaha nzito nzito, waliingia wengine kutoka maeneo ya juu, na wale askari wa Rwanda ambao walikuwa maeneo ya Minova na maeneo ya Sake, wale wote walikuja wanaingia, na sahihi mapambano inaendelea kabisa, lakini naweza kuhakikishia kwamba serikali ya Kongo ingali inadhibiti maeneo machache katika mji wa Goma, lakini maeneo mengi sahihi Rwanda imeanza kuidhibiti kabisa.
Bwana Nzangi, Umoja wa Mataifa unasema kwamba hali si nzuri kiasi cha kwamba mashirika ya kutoa misaada yamesitisha kutoa misaada hasa ya vyakula, lakini kuna watu wengi ambao wamejeruhiwa, miili ya watu waliouawa bado iko kwenye mitaa barabarani huko Goma. Mnashughulikiaje hali hii ya kibinadamu?
Tuliweza kuomba Umoja wa Mataifa uweze kuambia Rwanda iweze kusitisha hiyo mapambano, lakini serikali ya askari ya Rwanda waliendelea kupigana tu. Lakini saa hii unaona katika mahospitali kuna watu wa raia ambao wameumizwa wanakuwa wengi, hospitali zote hakuna waliopata umeme, na watu wote ambao walikuwa kwenye makambi za wakimbizi saa hii hawana chakula. Na katika mjini yote unajua kama kunakuwa takriban watu milioni 3 katika Goma saa hii, wote hawana chakula, hakuna umeme, hakuna maji. Yale yote yanasababishwa na mambo ambayo Rwanda ilifanya kwa zidi ya kuvamia maeneo ya Goma.
Wewe kama mbunge wa Goma umeomba misaada pengine kutoka kwa maeneo mengine, kwa mfano kule Kivu Kusini, angalau waweze kusaidia kidogo hapa na pale, licha ya kwamba shughuli kwa mfano za usafiri wa majini zimesitishwa?
Shughuli zote Goma zinasitishwa, na unajua tunakuwa kwa mapambano ya barabara sasa. Ni mapambano makali ambayo yanawaua watu wengi, na askari wa Rwanda wanatumia gombora katika mji, na hiyo yote inasababisha kabisa watu kuumizwa wengi na watu kufariki wengi. Nadhani magharibi ya leo tutaweza kupata hali ya kamili ya watu ambao wanaumia. Unajua kama waliweza kutuma bombi hata kwenye hospitali na watu wakaumia, hata daktari wakaumia. Kusema hali ni mbaya kabisa katika mji wa Goma.
Je, mito hii ambayo inatolewa na jumuiya ya kimataifa, wewe kama waziri serikalini katika serikali ya Rais Tshisekedi, mumefikia wapi na juhudi za kufanya mazungumzo na Rwanda na wengine ambao wanahusika?
Kuambia kweli, hii vita ni vita ambayo imeonyesha aibu. Aibu ya kwanza kwa jumuiya ya kimataifa, kwa kuwa wanakubali maafa ambayo Rwanda ikiwa nchi inakuja kuvamia nchi nyingine. Aibu ya pili ni kwa East African Community, ambao hakuna hata rais mmoja ambaye anaweza kumpigia Kagame amwambie kama hiyo kitendo anaifanya nchi ya East Africa kuivamia nchi nyingine ya East Africa, hiyo ni maafa kabisa.
Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ndio mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, ametoa wito kwamba Rwanda na DRC zije kwenye meza mazungumzo, ikiwezekana kesho Jumatano. Mtaridhia hilo na kuja Nairobi kufanya mazungumzo?
Lazima tukuje, sababu tuko memba ya East Africa, lakini tunaumwa moyo kusema Kongo inaingia kwa East Africa, ikiingia inakaribishwa na vita. Sisi kama Wakongomani wa kuzungumza Kiswahili tulikuwa tunadhani kama kuingia kwa East Africa itatuletea amani, lakini tunaona kama tunakaribishwa na vita.
Na msikilizaji, licha ya madai hayo ya waziri wa DRC Muhindo Nzangi, serikali ya Rwanda imekanusha kuhusika na mzozo huo wa mashariki mwa Kongo, ikisema kuwa ni swala la ndani la nchi hiyo na wala halihusiki kwa vyovyote vile.
Naam, hiyo ndio taarifa yetu kuu na bado tunaendelea kuwa nayo, kwani Umoja wa Mataifa unasema hospitali za mjini Goma zimeelemewa na idadi kubwa ya majeruhi waliojeruhiwa katika vita vya waasi wa M23 na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano bado yanaendelea mashariki mwa Kongo na miili mingi imezagaa katika mitaa ya Goma. Umoja wa Mataifa unasema wamepokea ripoti za watu kubakwa na wapiganaji. Zaidi na Halima Nyanza.
Masasi iko nalia ni basoda yetu.
Ni raia wa Kongo akielezea jinsi mapigano yanavyoendelea huku risasi zikirindima. Hali hiyo ya usalama mdogo na mapigano ina ulazimu Umoja wa Mataifa kuondoa wafanyakazi wake nchini humo. Bruno Lemarquis, ambaye ni naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mratibu mkazi wa misaada ya kibinadamu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema Umoja wa Mataifa unaendelea kuondoa wafanyakazi wake kutoka nchini humo, wakiwemo raia wanaofanya kazi na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO.
We are currently in the process of reducing the number of UN civilian personnel both from the Kutoka MONUSCO na mashirika ya Umoja wa Mataifa.
Kwa sasa tupo katika mchakato wa kupunguza idadi ya wafanyakazi wa kiraia wa Umoja wa
Hivyo tunawahamisha wafanyakazi wasio na ulazima wa kuwepo huko na wale wenye umuhimu wanaofanya kazi za msingi kama vile msaada wa kiutendaji kwa jeshi, jeshi la MONUSCO, ulinzi wa raia na utoaji wa misaada ya kibinadamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu la Amnesty International barani Afrika, Kate Hickson, ameiambia BBC juu ya madhara kwa wakimbizi na watu wanaokimbia makazi yao.
Kila wakati M23 wanapopigana, tunashuhudia ripoti za raia kujeruhiwa, tunashuhudia ripoti za ubakaji na ukatili wa kijinsia. Na kile tunachokiona sasa ni kwamba Goma tayari ni nyumbani kwa wakimbizi wengi na watu waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano ya awali na ya sasa. Goma sio salama tena kwao. Kwa hivyo hili ni jambo tete, hususan kwa usalama wa raia, kutokana na kwamba M23 wako Goma sasa.
Majeshi ya Kongo na yale ya Rwanda yamekuwa yakitupiana risasi katika eneo la mpaka, huku maafisa katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, wakisema kuwa raia watano wa nchi hiyo wameuawa na risasi zinazorushwa ovyo na wanajeshi wa DRC. Kutokana na kuendelea kwa mapigano na hali ya usalama kuwa mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa umearifu pia misaada inayotolewa ya chakula katika mji wa Goma imesimamishwa kutolewa na kutahadharisha kutokea kwa uhaba wa chakula. Nalo shirika la Msalaba Mwekundu limeonyesha wasiwasi wake kwamba mapigano katika mji wa Goma yanaweza kusababisha madhara pia kwa sampuli za Ebola na vimelea vingine, hususan uhifadhi wake kwenye maabara. Lakini hata hivyo, maafisa nchini Kongo wanasema jeshi la nchi hiyo kwa sasa linadhibiti sehemu kubwa ya mji wa Goma kwa kutoa upinzani kwa waasi wa M23 wakisaidiwa na wanamgambo wanaounga mkono. Taarifa ambazo waasi wa kundi hilo la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanazipinga kwa kusema kuwa jeshi linadhibiti maeneo machache tu. Mito inazidi kuongezeka pia kutaka viongozi wa nchi hizo mbili kurudi katika meza ya mazungumzo. Kundi la mawasiliano ya kimataifa kuhusu maziwa makuu linaloongozwa na Ujerumani la ICG leo limetoa wito wa kusimamishwa kwa mapigano mara moja baada ya waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia katika mji wa Goma. Katika taarifa yake, kundi hilo limetoa wito wa kuheshimiwa kwa mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikizitaka pande zote mbili kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano ya mwezi Agosti na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kurudi katika meza ya mazungumzo. Na katika mazungumzo aliyofanya na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani, rais wa Kongo Felix Tshisekedi amekubali juu ya hitaji la kufufua mazungumzo na Rwanda. Viongozi hao wawili wa Afrika wanatarajiwa kuhudhuria mkutano kwa njia ya mtandao utakaofanyika kesho Jumatano. Katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja, ghasia zinazozidi za waasi zimelazimisha zaidi ya watu 400,000 kuyakimbia makazi yao. Wakati huo, rais wa Afrika Kusini amefanya mazungumzo na mwenzio wa Rwanda juu ya kuongezeka kwa ghasia nchini Kongo, ambako wanajeshi 13 wa nchi hiyo waliuawa katika ghasia za hivi karibuni. Jeshi la Afrika Kusini leo limearifu pia kwamba wanajeshi wake wengine wanne wameuawa baada ya 9 ya waliouawa katika mapigano wiki iliyopita na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda.
Kama ulivyo.